Yerusalemu, wakati uliitika Zayuni, kuna kitu jambo Mungu aliweka ndani yako, maana aliona makao ndani yako. Ngai nĩ kũrora onire gĩtũũro thĩinĩ waku, akiona no ahote gwĩkĩra wĩini thĩinĩ waku, akiona no ahote gwĩkĩra ũhunjia thĩinĩ waku, akiona no ahote gwĩkĩra ũnabii thĩinĩ waku, akiona we no ũtuĩke mwarimũ, we no ũtuĩke apostle, we no ũtuĩke mwinjilisti, nĩgetha ugage ũrĩa we Ngai arenda, nĩgetha ũmũtwarage harĩa arenda. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ, kama vile Paulo alinenea kanisa la Waefeso, hata na mimi nawanenea siku ya leo nikiwaambia ya kwamba lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na Mungu mmoja na tuwe na roho mmoja, ili tuwe wa Kristo Yesu na tuweze kutenda kama Mungu, ili mwili wa Yesu uweze kukamilika ndani ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno.
10. Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba naye alishuka, ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayenena, yeye ndiye aliyepaa juu sana, yeye ndiye alipaa hata zaidi ya mbingu. We Ngai ũcio nĩwe waumire gũkũ thĩ hĩndĩ ĩrĩa akwĩgwatĩire na agĩgũtua wake, hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ harĩ wĩra ũngĩmũrutĩra, hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ harĩ ũndũ ũngĩmwĩkĩra wĩ gũkũ thĩ, nake no kuma aumire thĩ akĩambata agĩthiĩ matu-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ambatire rĩ, we athire nginya makĩria ma igũrũ ma matu maya tuonaga. Bwana Yesu asifiwe. Ili aende akajitwarie na aweze kukujaza wewe, aweze kukukabidhi vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba naye aliwatoa wengine kuwa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walitolewa na Mungu kuwa mitume. Ngai akũrorire atĩ nĩ maaposto. Mitume ni aposto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wakati alipaa mbinguni aliona ili mwili wake ukamilike duniani lazima ajitwalie mitume. Bwana Yesu asifiwe. Wengine nao wakaitika manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu alikufanya uwe mtume, tena kuna mwingine ako na kipawa cha unabii. Kuna mtu ambaye ni apostle pale, kwina mundu nake ni mũnabii ũrĩa ũrathaga e kanua ka Ngai, ũrĩa waragia ũrĩa Ngai arenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi hupigana na unabii, lakini neno linasema ya kwamba Mungu, ili mwili wa Kristo ukamilike, lazima kuwe na mtume na tena mwingine afanyike kuwa mnabii. Koguo nĩ wega kũgĩa na mũnabii wa kũrathĩra andũ a Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, onakorwo ũnabii ũyũ nĩ wagarũrirwo ũgĩtuo biashara, lakini si wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa naamini unabii, maana jambo ambalo nililotabiriwa 2023, 2013, Bwana Yesu asifiwe, hilo jambo limetimia sasa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kama singepatana na mnabii anitabirie, singekuja kujua ya kwamba hii 2025 from 2023, Bwana Yesu asifiwe, ndio hili jambo lilianza kuchipuka, ndio hili jambo lilianza kutimia. Ndio maana mwili wa Kristo utimie mahali hapa, lazima tuwe na mnabii, lazima tuwe na mtu wa kutabiri. No nginya twaragĩrio nĩ kanua ka Ngai, nĩ tondũ tũtingĩmenya twĩ nduma-inĩ, tũtingĩmenya ona rĩrĩa tũrathinĩkanio, nĩ tondũ ũnabii nĩ waregirwo nyũmba-inĩ ya Ngai. No niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, kũrĩ Ngai waragĩria andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai waragĩria e kanua gake, nĩ tondũ ciugo cia kanua ka Ngai.
No unabii ti mwende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi huwa naamini unabii, maana ninajua ya kwamba huwezi tembea ukiwa ndani ya giza. Lazima utabiriwe, lazima unenewe na Mungu. Koguo Ngai agũtua mũnabii thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndũgakire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngai akĩaria nĩamenyaga ũrĩa arauga, akĩaria na kiugo gĩake, nĩ tondũ Paulo nĩ kuononire ili mwili wa Yesu ukamilike, lazima kuwe na mitume, nao mitume ni maapostles, lazima kuwe na manabii. Koguo Ngai nĩamenyete atĩ no gũkagĩa na mũndũ wa kũratha, na hĩndĩ ĩrĩa na hata ndani ya matunda ya Roho Mtakatifu ndani ya Warumi tunaambiwa ya kwamba kuna kunena na lugha na kuna kutafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati Mungu ananena kupitia unabii, kupitia kunena na lugha, Mungu hufungua masikio ya mtu na anasikia vile Mungu ananena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngai nĩ ahingũraga matũ ma mũndũ ũkaigua ũrĩa Ngai arauga. We waria na lugha ya Jerusalemu, na ni Ngai akahingũra matũ makwa na ngaigua ũrĩa ũrauga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mwili wa Kristo uweze kukamilika, lazima tuwe na manabii na mitume na tena tuwe na wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine atapokea kipawa cha uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamũkĩra kĩheo kĩa uinjilisti, usinyamaze na usijifungie pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri tutumike tukiwa ndani ya Mungu na tukiwa ndani ya madhabahu ya Mungu, ili mwili wa Yesu Kristo uweze kukamilika. Ukiitika mwinjilisti, wewe kuwa mwinjilisti na utende kama mwinjilisti. Mwathani Yesu agocwo.
Amen.
Na tena neno linasema ya kwamba kuna mwingine atafanyika kuwa mchungaji na mwingine atafanyika kuwa mwalimu, ili mwili wa Kristo utimie, ili mwili wa Kristo ukamilike. Kuna mtume, kuna mnabii, kuna mwinjilisti na kuna mchungaji na tena kuna mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Icio nicio iheo iria mũndũ amũkagĩra oka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ we no ũtuĩke apostle, we no ũtuĩke mwinjilisti, we no ũtuĩke mũnabii, we no ũtuĩke mũhunjia na no ũtuĩke mwalimu. Mwathani Jesu agocwo. Icio nĩcio iheo iria inyitithanagia mwĩrĩ wa Kristo. We kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kukubali Roho wa Mungu akinena, ili ufanyike mwinjilisti, ili ufanyike mwalimu, ufanyike mchungaji na ufanyike kuwa mtume. Roho wa Mungu ndiye huwa anapiki watu wake. Umuthi ũyũ wiri Ngai angiuga wĩ mwinjilisti, gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Umuthi ũngĩrwo wĩ mũhunjia, gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Ũngĩrwo wĩ mwarimũ, koguo iheo itihanaine. He mũndũ ũrũgamaga e mwinjilisti, he mũndũ ũrũgamaga e apostle, he mũndũ ũrũgamaga e mũhunjia, na ũrĩa ũngĩ e mwarimũ, ũrĩa ũngĩ e mũnabii. Koguo iheo icio ciothe ci thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũtuĩke wa gũkamilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tunakubali vile neno la Mungu linasema. Kuna manabii hapo kwa unabii sana, ni tondu ni nyendete unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wacha nikwambie, mambo mengi huja, maundu maingĩ mokaga makahobanĩria andũ matekũmenya.